Ndio mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa maeneo ya gerezani katika tawi hili la Yanga la gerezani tukishuhudia wakifanya hafla fupi kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja, na miongoni mwa watu ambao waliwasili katika sherehe hizi za mwaka mmoja wa tawi la gerezani hapa Kariakoo ni Chacha Muya, miongoni mwa magolikipa ambao waliwahi kuidakia Young Africans. Niko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye stori mbili tatu. Chacha Muya, habari?
Mimi naitwa Chachala Muya.
Chachala Muya.
Ndio, salama kabisa.
Chachala Muya, uko vizuri?
Chachala Muya. Niko vizuri.
Kwa wale ambao hawakufahamu, Chachala Muya alikuwa ni mtu wa namna gani kwa nafasi yako ya golikipa?
Sorry?
Kwa wale ambao hawakufahamu, Chachala Muya alikuwa ni golikipa wa namna gani?
Alikuwa golikipa mwenye mbwembwe na mchangamfu sana anapokuwa golini, na alikuwa mtu machachari sana.
Nadhani wewe pia ni moja ya majina amepata nafasi kuandikwa kwenye jezi ya Young Africans.
Ndio, mimi ni mmoja wapo.
Chachala Muya.
Chachala.
Moja ya sifa ambazo mtazamaji wa Mpenja TV ama story ambazo ilikuwa ni kuhusiana na Chachala Muya kuweza kudaka mbegu za ubuyu kwenye giza. Hii story ilikuwaje?
Story ni kama ulivyoisikia, lakini nilikuwa golikipa mgumu sana kufungika. Nilikuwa golikipa ninayejitambua na nilikuwa naipenda sana kazi yangu na kuwafurahisha wapenzi wangu. Nikiwapo golini watu hawapendi nitoke golini kutokana na mbwembwe nyingi na umahiri mkubwa kazini.
Zile mechi za Simba na Yanga zile, mechi ipi ambayo unaikumbuka sana?
Naikumbuka mechi ambayo tulicheza uwanja wa Taifa na walitufunga Simba kwa penalty. Ilikuwa mechi ni ngumu na tukatoka draw, basi wakatutoa kwa penalty.
Pole sana. Sasa hivi wapo magolikipa wengi sana. Tunaona Djigui Diarra, wanamuita mdaka mishale. Unamfuatilia?
Namfuatilia na nampenda kwa kitu kimoja, ni golikipa ambaye anapenda ushindi na yuko very serious anapokuwa golini. Kwa kweli nampenda na ni golikipa mzuri.
Kwa nafasi ambayo anacheza unaweza kumfananisha na golikipa gani kwa zamani au kwa sasa hivi huko nje?
Namfananisha na Idi Pazi.
Idi Pazi.
Yes.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Nini kinatofautisha na magolikipa wengine Djigui Diarra?
Djigui Diarra kama nilivyosema yuko very serious na anapenda ushindi na hapendi kufungwa. Ninachopenda tu kumshauri, anachokosa ni kimoja. Anachokosa ni kuongea tu na mabeki. Anajisahau muda wote, anatakiwa aongee na asipate kuruhusu magoli rahisi. Ukiwa unawapanga mabeki kufungwa ilikuwa ni vigumu. Muda wote ukiwa unaongea ufunge goli la ovyo, lakini golikipa mzuri sana.
Tuambie pia kwa msimu huu Young Africans ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana?
Sorry?
Mchezaji gani wa Young Africans kwa msimu huu anakuvutia sana?
Kwa kweli hapo umenigusa. Hakuna mchezaji ninayempenda kama Mayele. Mayele ni mchezaji wangu ambaye nampenda. Kwa nini nampenda? Ni mchezaji ambaye anapenda ushindi na mwenye kujituma kwa ukweli muda wote, na mchezaji ambaye ana keep fitness yake, hapati majeraha ya mara kwa mara kwa kutokuwa muda wote yuko fit. Yes.
Mayele, nafasi ya pili kwa upendeleo?
Nafasi ya pili ni sehemu yangu, nampenda Djigui Diarra kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza kama ninavyochezaga mimi. Yes.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.